Yesu, roho isipotee, hii roho isipotee. Yesu, napanda mbegu katika roho Bwana, napanda mbegu Bwana ya wokovu kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akaache kuuza pombe tangu leo, akaache ulevi tangu leo, akatubu na kuacha kweli kweli kwa jina la Yesu. Namfungua namtia muhuri wa Roho Bwana tangu leo kwa jina la Yesu aliye hai. Namtakasa wewe wote kwa damu ya Yesu aliye hai. Pokea Yesu, umpokee neema ya Yesu tangu leo hii, umpokee neema ya Yesu Kristo aliye hai kwa jina la Yesu umeokolewa. Tangu leo, tangu leo ukaache ulevi, sawa sawa. Tangu leo ukaache nini? Uache nini? Uache kabisa, sawa. Yesu yupo atakusaidia. Endelea pia akuomba watu huko unafanya ibada, sawa? Amen. Mwingine aje tuombe. Mwingine aje tuombe. Mwingine aje tuombe. Aje mwingine. Kabla uchawi. Uchawi wote walevi, njoo tuombe kwa jina la Yesu. Utaacha pia pombe na sigara. Mwingine aje, mwingine aje, mwingine aje. Mwenye ambaye ni mgonjwa aje. Njoo. Njoo mwingine. Mungu awasaidie sana. Tumesoma na karibu.
Yesu asifiwe sana, haleluya. Yesu apewe sifa, wakazi wa Nyasa. Yesu na asifiwe tena, wakazi wa Nyasa. Najua mmesikia neno na nataka nihitimishe tu kwa kukusalimia japo kwa neno kidogo, na kisha nitakuaga jioni ya leo, na kesho tutakuwepo mapema zaidi tukimhubiri Yesu aliyekufa na kufufuka. Unaposikia sauti hii, ni sauti ya watu ambao tumetumwa tukuletea habari njema. Nataka niongee na wewe jambo moja ambalo Mungu ameniwekea moyoni mwangu jioni ya leo. Nataka niseme na wewe mkazi wa Nyasa, naomba tu nisikilize vizuri na kisha utaelewa. Kitabu cha Yohana sura yake ya 3 na mstari wa 16. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii, ninaomba tu kama unasikia sauti hii utakuwa unarudia maneno haya na itakuwa ni baraka sana. Sema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nataka nikwambie maneno machache. Sababu kuu ya Yesu Kristo kuja duniani. Wakati ule Mungu alichungulia dunia, akaitazama dunia.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, naona imekaa vizuri.
Amina, amina.
Wakati ule Mungu alipochungulia dunia, akaiona dunia imejaa kila anasa za kila namna. Akaona kuna watu wametekwa na uchawi, akaona kuna watu wamerogwa na magonjwa, akaona kuna watu wameteseka na tabu ambazo hakuna mwanadamu anaweza kuleta suluhisho katika maisha yao. Akawahurumia sana wanadamu, akatuma malaika waweze kuwakomboa wanadamu, lakini misheni yake haikufanikiwa. Alifanya hivyo wakati wa Nuhu, akaokoa watu 8, lakini wengine wakaangamizwa. Akatuma malaika wale wale wakaenda kwa Lutu, wakaokolewa Lutu na mke wake alipogeuka akawa nguzo ya chumvi. Lakini Mungu kwa sababu anao upendo, akaona mateso yameendelea, dhambi zimeongezeka, wala hakuna mtu ambaye anafikiri kumtafuta Mungu. Ndipo Mungu akaamua yeye mwenyewe ashuke ili aweze kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu aliyeshuka kuweza kumkomboa mwanadamu. Ukimkubali Yesu, maisha yako yanakuwa salama.
Nataka nitangaze kwa wakazi wa Nyasa ya kwamba kwa maana jinsi hii, kwa sababu kuu hii, kwa upendo wa kipekee Mungu aliupenda ulimwengu. Ni pendo la ajabu, mkazi wa Nyasa, ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akajitoa msalabani, akakubali mateso ya aibu ili aweze kuvunja laana, aweze kuvunja ulevi, aweze kuvunja dhambi, aweze kuvunja kila kazi ya shetani. Na leo namtangaza Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa mabwana asiyebadilika. Ukimpokea siku ya leo, maisha yako yatabaki kama yalivyo. Ni kweli unaenda kanisani, lakini wewe ni shahidi, bado unatembea na ilizi, tena unayo ilizi kubwa. Nakupa pole kwa sababu dini yako haijakusaidia. Ni kweli unaenda msikitini vizuri, lakini bado unafuga majini, dini yako haijakusaidia. Nataka nikwambie yuko Yesu Kristo, ukimpokea jioni ya leo, mkazi wa Nyasa, ana uwezo wa kugeuza maisha yako. Ni kweli unaenda kanisani vizuri, tena unasali sala zote na umeshikilia vitu. Nataka nikwambie msalaba utaweza kukusaidia. Chochote kinachoshikika hakiwezi kukusaidia. Yuko Mungu aliyekufa na kufufuka, yuko Yesu aliyekufa na kufufuka. Natangaza habari zake jioni ya leo. Ukimpokea Yesu ndiye mwenye uwezo wa kukusaidia. Nataka nikwambie jioni ya leo ni wakati wa kumpokea Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Nataka nikuonyeshe pendo la ajabu la Mungu ya kwamba wanadamu wote walikuwa katika dhambi, tena wamesubiria hukumu ya Bwana. Watu wote walikuwa kwenye dhambi, tena wanasubiria hukumu ya Bwana, lakini Mungu akaona, kwa sababu nawapenda watu, sikubali mwanadamu apotee. Maana aliona mbingu ni nzuri, akaona jehanamu ni mbaya, ndipo akashuka ili aweze kuokoa wanadamu. Nataka nikwambie jioni ya leo, natangaza habari za wokovu. Ndio unaenda kanisani vizuri, lakini bado mwanamke unasuka, ni dhambi itakupeleka jehanamu. Kwa sababu hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ni kweli unaenda kanisani vizuri, lakini bado unachepuka. Kwa sababu hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu Kristo, ili ukimpokea maisha yako yawe safi. Nisikilize, hakuna dawa ya dhambi, hakuna pesa inatosha kuondoa dhambi, lakini iko damu ya Yesu Kristo. Jioni ya leo ukimkubali Yesu, angalia historia ya maisha yako. Hebu fikiri kama ukifa leo, fikiri unaongea na watu leo. Nimefika kijiji hiki, wakati naingia malango ya mji huu nikakutana na watu wanatoka msibani, wameongozana wengi. Yule ndugu aliyezikwa, huenda hata wewe ulihudhuria msibani, hakujua siku ya leo atazikwa, hakujua siku ya leo watu wataomboleza kwa ajili yake. Alisikia habari hizi akazipuuzia, lakini baada ya kufa hakuna toba. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama utamkubali Yesu hautaogopa kifo, kwa sababu kufa ni kukata rufaa kutoka kwenye mateso ya dunia na kuingia kwenye uzima wa milele wa mwana kondoo. Nataka nikwambie mbingu ni nzuri sana na jehanamu ni mbaya. Nataka nikutahadharishe, nenda dini yako haijakwambia, lakini nataka nikutahadharishe ya kwamba jehanamu ipo na mbingu ipo. Ni heri jioni ya leo ukubali msamaha na upendo wa Yesu aliyofanya pale msalabani, ili uweze kusamehewa dhambi zako. Ziko dhambi nyingi sana. Wanawake kuvaa suruali ni dhambi, wanawake kutoboa masikio na kuweka hereni ni dhambi, wanawake kujichubua ni dhambi, wanawake kuolewa ndoa ya pili ni dhambi, wanaume kuoa wanawake zaidi ya moja ni dhambi. Nataka nikwambie kama upo unasikia sauti hii na unategemea uzikwe kwa heshima, na kuambia utazikwa kwa heshima na jehanamu utapokelewa kwa heshima. Wingi wa dhambi zako utakufanya uweze kupokelewa kwa heshima jehanamu, na utapelekwa VIP ya jehanamu kwenye mateso makali. Lakini ukimkubali Yesu jioni ya leo utapokelewa na malaika wa Bwana. Ukimkubali Yesu jioni ya leo utapokelewa na malaika wa Bwana. Biblia inaniambia kulikuwa na tajiri moja na alikuwepo Lazaro aliyekuwa maskini. Wote wakaishi, wote wakala vyakula vizuri, wote wakaishi nchi moja, wote wakapewa kila mmoja muda wake wa kuishi. Lakini ulipofika muda wa kufa, Lazaro akafa akapokelewa na malaika, lakini yule tajiri baada ya kufa akapokelewa na mapepo yakamvuta kuzimu. Fikiri leo kifo utapokelewa na nani? Fikiri leo kifo utapokelewa na nani? Nataka nikwambie, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Binti, unanisikia uko hapa, hujaolewa lakini bado una chepuko na shida. Dhambi hiyo itakupeleka jehanamu ukifa leo. Ni heri utubu umrudie Bwana. Na wewe unanisikia uko hapa, wenda una mchepuko, ni heri utubu leo. Wewe mchawi, tubu, Yesu anakuita. Kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda walevi, Mungu akawapenda wazinzi, Mungu akawapenda watu wote wenye haki na wasio haki, ili waweze kuokolewa. Mbingu sio ya walokole, mbingu ni ya watakatifu waliokubali kutakaswa dhambi zao na Yesu Kristo. Mbingu ni ya watakatifu, wala sio ya dini fulani. Hatuhubiri dini, tunamhubiri Yesu aweze kukusamehe. Kazi wa Nyasa jioni ya leo, umepewa neema ya kusikia habari hizi ya kwamba Yesu anahitaji maisha yako. Nilipoingia nikasikitika sana, ninaona watu wanatoka msibani wana majonzi. Swali langu likaja kichwani, je, huyu mtu alimalizaje mwendo wake? Wenda alikufa katika dhambi, wenda alikufa katika haki, lakini kama hakumpokea Yesu, tunapoongea muda huu habari zake ni mbaya sana. Tunapoongea muda huu mateso anayopitia ni mabaya sana.
Yaani kutopiga simu, unapiga simu
Heri leo ugeuke utubu, uweze kumgeukia Bwana na mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa kwako.
eh? Ni walokole,
Nataka nikuonyeshe jioni ya leo ya kwamba watu wafanyao anasa kama hizo hawawezi kuingia kwenye uzima wa milele.
ni wa ni ni walokole, walokole, walokole.
Watu wanaovaa namna hii, watu wanaoweka makeups, watu ambao wanavaa hereni, watu wanaovaa nguo fupi, wanawake misuko aina zote, hamtaweza kuingia kwenye uzima wa milele.
Mbona kama walokole?
Wanawake mnaotembea mmevaa suruali, hamtaweza kuingia kwenye uzima wa milele.
Piga simu tunaomba na wewe.
Wanawake mnaotembea mmevaa vimini, vitamimina jehanamu. Heri leo tubu, mrudie Bwana. Wanawake mnaotembea mmebana matiti kuvutia wanaume, nataka niwaambie jioni leo ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana, la sivyo hautaweza kuiona mbingu. Yesu anakuita jioni ya leo, tupuni basi mrejee, tupuni basi mrejee. Binti, umeumbwa vizuri, lakini umejikoboa. Nataka nikwambie bado iko neema ya Yesu Kristo ya kutubu, iko neema ya Yesu Kristo.